Mashariki, na tayari mashabiki wameshafika kuanikiza mchezo huo. Ni vita kati ya Profesa Nabi dhidi ya Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Mambo vipi?
Ah, wewe unaona ni kifo bwana. Pep Guardiola wa wapi?
Juma Mgunda yule.
Dar es Salaam kuhusu ile Tanzania kuna Babu Guardiola.
Yupo yule.
Nani?
Muona ile kikosi chake kile. Mlienda pale Mkwakwani mkasum.
Nikupeleke Ngarenaro Costi.
Akafanya nini?
Kanikabidhi kombe langu la FA. Nikupeleke Ngarenaro Costi.
Sasa baba Kigelegele.
Unikabidhi kombe langu la FA. Nilikuchezesha goli hizo tatu tukiwa pale Benjamin Mkapa, na leo tena useme tu unifunge mi wewe, utaweza wapi we toto mdogo yake minepi chezo nayo icheza kosi Yanga tushamaliza.
Oya Kigelegele.
I love you Yanga.
Koti huyo.
Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Misimu minne na mmeteseka.
I love you Yanga. Mwah. Oya, kuna milioni 800 humo.
Hamna shida, hamna.
Yanga sasa hivi hatuna njia. You know what I'm saying?
Sasa mbona wasiwasi bwana? Sasa
Niambie baba.
bwana. Kwanza mmekosa kiatu cha dhahabu.
Wewe. Huyu jamaa vipi huyu? Hivi nyewe mnamuelewa vizuri kwa jamani?
Mmekosa kile. Mnamkubali George Mpole kwamba amekuwa the best sana msimu huu. Tukubaliane kwanza hapo, kwanza tuanze shughuli. Tunamkubali.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na dunia, ardhi na viumbe hai na visivyo hai, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mimi Kigelegele Yanga nikisema ya kwamba labda eti kwamba mimi ni mponde George Mpole, kiukweli nitakuwa sijamtendea haki. I'm speaking, I'm talking fact of football. Yes, because I'm a champion. If you are a champion, you want speaking at the unajiachia, yani una enjoy what I'm saying.
Bwana. Kiingereza kinakujaga ungechukua ubingwa msimu mwingine hata mkoa muongee.
George Mpole is a Tanzania and me, I'm a Tanzania, you know. Young Africans from where? Tanzania, daima mbele nyuma mwiko. And George Mpole is Mtanzania. Listen me, okay. George Mpole, respect for you. Mungu akubariki pia kwa uwezo ulioonyesha msimu huu. Lakini roho za kibinadamu nazo zimechangia pia wewe kupata hicho kiatu.
Roho gani hizo? Roho gani?
Maana niseme nikiangalia, nikifuatilia, when I'm seeing me at my ear, I want to see what the referee at the uwanjani, you know. Wa pale uwanjani unakuta sometimes Fiston Kalala Mayele when they put the football at the kwenye nyavu, you know, the
Mechi gani? Mechi gani? Kwenye mechi gani ile? Ya mwisho au?
yeah, I think he matches it almost six matches is kutumbukiza at the nyavu and the referee is offside.
Kaonea. Kaonea.
So not fair, not fair, man.
Sasa so gelegele. Kwa hiyo unaungana na kocha.
But I can say speak English. I'm a champion. Why I speak Swahili? I'm a champion. I'm a champion.
Kiingereza kilikuwa wapi misimu mingine hiki?
English man.
Kimekuja tu. Sasa tuongee Kiswahili watu wote waelewe.
Who?
Kuna bibi yangu anasikiliza kule Njombe kule.
Here, here, here all, here, here all of you.
Bibi yangu anataka kusikiliza.
All hawa wote is kujua. Is understand English. Cause is a champion. Hapa wote ni mabingwa. Hicho kilikuja basi na alikwambia nani umuone wapi?
Wewe unajuaje wote mabingwa? Kuna Simba hapo hapa. Simba. Huyu jamani hakuna Simba hapa?
Wivu sina ila lo inauma kolo.
Yuko mmoja tu mmempata huyo. Mwingine hamna.
Unasikia? Sikiliza nikwambie bwana wewe. Nchi hii sasa hivi ni Yanga. Ulikuwa umeniuliza swali kuhusu George Mpole. George Mpole mimi niseme kikiwa kama Mtanzania ninakubali kwa kiwango alichokionyesha msimu huu. Hii inakuwa inachangia kuonyesha hata wachezaji wa kigeni wale tunaokuwa tunawasajili kwenye vilabu vyetu, you know what I'm saying? Kwamba kumbe hata ninapopata usajili nchini Tanzania pia kuna wachezaji ambao wanakuwa pia na changamoto. Kwa hiyo yani Tanzania sichukulie tu kwamba ni sehemu ya kufika Kubeba kiatu au nini? Unaona mwanangu? Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba George Mpole, yes, nakubali, ila maoni ninakuambia George Mpole, if kama una masikio, una macho, una ubongo, una akili inayofanya kazi, maana unaweza ukawa na akili lakini ukawa upo upo tu ka jogoo la kucholwa, unaambiwa hiki huelewi. Lakini mimi nikwambia ndugu yangu, usije ukasubutu kwenda kwa makolo. Nasikia wameanzisha namtaka George Mpole, mpaka wamehamia kwanza kujipendekeza kwako eti oh, ni hey, George Mpole, kile ukipita huku George Mpole. Hivi nyinyi niwaambie nyinyi wana Simba au makolo au mikia au Simbris au Telembwe, hivi kweli nyinyi, mimi nitakuwa kweli? Ina maana mmeambiwa mimi pepo siitaki sana, kwamba mimi eti useme eti oh, George Mpole sijui kamfahamisha Mayele asichukue kiatu. Kwani si ndio mpira? Hizo ndio ladha za mpira. Mpira kuna changamoto zake, sio kwamba kila kitu ni bebe. Na mimi kila nikibeba kila kitu sasa hapa nani ataonekana eh? Na yaani unatakiwa kizuri kula na mwenzio, you know what I'm saying? Unakula na mwenzio. Sisi tulichoangalia Yanga kampiga Kolo kwenye ligi kuu raundi ya kwanza.
Kwa maana Simba au Kolo nani?
Simba Kolo si ndio Simbrisi. Kolo yani mwenyewe anajua katika viumbe vyote vilivyombika binadamu kambika kuliko vyote.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Kwa hiyo Simba anajijua. Kwa hiyo mimi nikwambie nilivyo mpiga kwenye ligi kuu, nikambonda kwenye ngao ya jamii, nikamtwanga kwenye FA. Maana unaambiwa pale tulivyokutana pale Mwanza, you know what I'm saying, mtoto kama Fesa, mtoto Abdalla, sasa alivyopita pale Simba limelala hivi chali kama mende.
Akaleta maajabu.
Watoto wa Simba, wa Yanga wanapita pale juu kwenye moyo, wanakanyaga kanyaga. Sasa alipofika pale Feitoto Salum Abdalla, alipofika sasa unajua tete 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 tete. Alipofika pale mwanangu, sasa alipokanyaga hivi sasa kaona panabonyea bonyea. Sasa kaanza kucheza cheza, sasa ile michezo kitata anaruka ruka, oye oye. Mwisho wa siku akakanyaga. Kumbe ndo anamalizia Simba chali.
Sasa mzee wa Kigelegele kwanza,
Kwa hiyo nikwambie sisi, there is no any team can disturb us. And we don't need any disturbance cause we are champion.
mzee wa Kigelegele kwanza twende taratibu. Basi mmerudisha lakini mlo kodi la.
Basi lani? Pwete ya pwete, sawa, nikubali kwa kauli yenu. Haya, eti nimekodi, haya. Sawa, haya. Nimekodi na vya kubebea ninavyo. Haya, sasa tuseme ile JSM sasa vile basi awape nyinyi. Haya, mnaenda kubebea nini? Takataka za mtaa Msimbazi au nini sasa? Yaani kipi mlichokivuna msimu huu? Eh?
Kwani kombe la Mapinduzi sio kombe?
Natoa nalo makolo kwa masialoleta GSM. Natoa nalo makolo kwa masialoleta GSM. Basi letu zuri limeletwa kwa machampioni, tubebe makombe yetu sisi kwa ujasiri, tukaanzia airport, tukapita kwa Mfugale, kwa makusudi tukapita Msimbazi, tukawaona makolo nao hoi wayo, natoa na roho makolo.
Haya basi. Sasa mzee wa Kigelegele, tuje kwenye usajili sasa.
Ehe, niambie mzee.
Umeona namna ambavyo wanasajili. Kwanza wamemsajili Moses Phil, lakini baada ya kutoka kocha wa Madrid yule wa Spain
Mama, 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 mama. Yaani wa Madrid kwanza hivi.
Pablo, umemwona ile Zorani machi?
Hivi nyie makolo hivi hamchoki tu na hii Madrid?
Ah, yule sio wa Madrid sasa.
Hivi ukatoka wapi huyu? Si ndio wanavyosema ametoka Madrid. Mimi kwa mujibu wa taarifa zao, oh, huyu alikuwa Madrid, sijui kamfundisha nani. Sasa kwani Pablo alitokea wapi? Maana Pablo wakati anakuja Tanzania walituandikia mpaka kwenye mabango. Yaani watu watukaa tuombane hata chumvi, watu watatuombani chenchi kwenye biashara. Ukigusa tote Pablo, lele, Pablo, wakatuandikia mabango kwenye magazeti. Simba vilio sasa basi. Haya hivyo vilio sasa basi kilichowakuta hakuna kombe la ligi kuu, hakuna FA, hakuna ngao ya jamii, na hata tena Yanga akahakikisha hakuna Kolo kugusa ile namba moja. Yaani hakuna kuongoza ligi. Abadani asilani. Alafu wewe uje useme kwamba eti Kolo leo hii aniambie eti ameleta kocha sijui from no, sijui from where, sijui from Madrid, sijui from PSG, sijui from Manchester United and can't. Anakuambia hivi, hata kama wangemtoa kocha sijui au wakamchukua yule kocha yule Pep Guardiola, achana na huyu unaniambia sisi tunakucheza naye kesho, sijui Mgunda, sijui nani. Pep Guardiola original yule wa Man City, wamchukua wamlete huu hapa kwa Yanga hii ya sasa hivi. Kwa Yanga hii hivi wewe mtu una Diarra, kamati ya ulinzi hapa una Kibwana Shomari aliyemsababisha mpaka yule Adebayo mpaka Simba akaona mtu taingia cha kike kama kwa Chikwende, wakaachana naye. Ukija ukiangalia hapa tayari unakutana na mkoba wa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, njoo hapo unakutana na Kibwana Noti Dickson Job, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko Maguire Manchester United. You can't believe your eyes, I'm telling you from my heart. Unaona bwana? Alafu unakuja hapa katikati unakutana na Yannick Bangala Litombo. Unakutana na Khalid Aucho, Babu Kaju hujamtaja. Nenda sogea mbele pale. Kutana huku Bernard Morrison, katikati ya Fiston Makalala Mayele, you know what I'm saying, Aziz Ki. Simon Epugod Msuva. Hivi Yanga hii hata aje kocha gani? Angalieni. Wewe wananchi wamesajili walete kocha gani, ila sio kwa kikosi hiki. Alafu mimi kwa jambo dogo tu wananchi tuambizane hivi, wewe ikiwa kama Engineer Hersi kabla tu hata ya kuwa rais kawanyanyasa makolo, hawamekosa pa kupumulia. Je, akiwa president je, kazi mnayo.